Kuzoea.
Yani nimeyasahau mawani yangu, nateseka kuona.
Umeyatimba leo.
Manake madokta na miwani si inakuwaje? Au mnasoma sana macho yanakufa?
Ni pua na mdomo.
Eh?
Kila daktari unamwona na miwani.
Ana miwani. Sasa imefika kipindi hata kwa mtu ambaye hana shida ya macho atatafuta tu miwani ya urembo anaogesha.
Ila onekane tu kakaki.
Msithubutu jamani, miwani inachosha. Yaani inachosha, kuna muda unatamani hata sijui uifanyeje.
Zinachosha nyinyi.
Kuna muda tunatamani tuweke tu
Kweli.
Hapana.
lenzi zile tu pap, usitembee bila miwani.
Ubandike.
Mimi si wanavaa ya urembo. Kuna kipindi kifika tu hapa nikitoka nakwambia umi nasikia umpa nauma, mnavaaje miwani kutwa nzima siwezi.
Ananiuliza unavaaje miwani kutwa nzima?
Sasa utafanyaje?
Utafanyaje?
La sivyo uoni.
Inabidi tu, kuna namna hata mwanga tu wa kawaida unakuzingua.
Mwanga uoni mbali, uoni karibu, kwa kila mtu na alipokuwa amepata tatizo lake.
Mwenyezi Mungu akujalie shoga yangu.
Mwenyezi Mungu aninusuru.
Tamani, yani usiombe hata kidogo.
Sijawahi.
Ila kikubwa na waona, hilo ndo la muhimu.
Sijawahi. Sijawahi. Hicho cha kutuona hicho ndo kikubwa.
Cha kuwaona ndo cha muhimu.
Tuambie kuhusiana na tezi dume.
Kwanza kabisa anajua sentensi inaweza ikawa tata kidogo, lakini kila mwanaume ana tezi dume. Kila mwanaume ana tezi dume, lakini tu kwenye jamii yetu tumezoea kusema tezi dume kama ugonjwa, lakini tezi dume ni kitu ambacho kila mwanaume anakuwepo nacho. Ila pale inapokuwa matatizo yametokea, ugonjwa umekuja, ndio tunasema labda matatizo ya tezi dume. Ina maana kama ilivyo kwenye ugonjwa kwa mfano kama pressure. Watu wanasema tu pressure, lakini pressure sio ugonjwa. Tushajifunza kipindi cha nyuma. Kwa tezi dume si ugonjwa, lakini matatizo ya tezi dume kwa yale makuu kabisa yako matatu.
Ndio.
Ina maana kuna either ile tezi dume limeongezeka au kubwa ambayo tunaita benign prostatic hyperplasia BPH kitaalam. Lakini tu kwa Kiswahili chake ina maana ni ile tezi dume limeongezeka ukubwa, limevimba labda hivyo. Lakini
Samahani dokta. Tezi dume ni kwa sababu linavimba ndio busha.
kwa sababu Maswahili no, hivi unajua kuna yani ndo
Hoteli mnacheka nini? Mimi nawasaidia maswali. Yaani alivyocheka dokta ikabidi na wewe ucheke.
kwa sababu ni sentensi ambazo tu kwenye jamii zetu zipo, lakini ni hicho hicho kitu ambacho mtu unakuta anakimaanisha. Kwa yes, kwa unakuta hivi busha ni hydrocele.
Kumbe.
Busha, yani watu kwenye jamii zetu mara nyingi unakuta wanaongea tu zile sentensi ili tu kuashiria kile kitu. Kama nilivyotokea kutoa mfano kwamba pressure, watu wengi wanasema tu pressure, lakini pressure sio ugonjwa. Kwa hiyo tezi dume ni tofauti na busha, lakini mtu anavyokuwa anaielezea kwa muktadha yeye anavyoifikiria, lakini kiuhalisia unakuta si hivyo. Kwa hiyo tezi dume ni prostate gland.
Okay.
Ina maana yenyewe ni kitu ambacho kinashikilia zile mbegu za kiume, zinatengeneza majimaji ya kushikilia mbegu za kiume. Kwa hiyo mtu anavyokuwa anaugua ugonjwa au matatizo ya tezi dume, ndio tunakuta kuna ugonjwa kama nilivyosema benign prostatic hyperplasia BPH ambayo inaongezeka ukubwa. Lakini sambamba na hilo kuna ugonjwa wa saratani ya tezi dume, ina maana ni prostatic cancer. Lakini ukiachana na hiyo kuna ugonjwa wa prostatitis, na maana tu ni bacteria infection, wametengeneza inflammation, na maana tu ni maambukizi ya tezi dume. Kwa haya yapo magonjwa mengi, lakini haya ndo magonjwa makuu matatu ambayo tunaweza tukasema ndio yamebeba matatizo ya tezi dume kwa ujumla. Kama nilivyosema kwamba tezi dume kila mwanaume anayo, lakini matatizo yake sasa ndio yanayopelekea mtu kuonekana kwamba ana changamoto. Lakini hatukatazi kwa sababu ni lugha ambayo imeshazoeleka. Watu wanajitungia tu majina mtaani ili kurahisisha lugha na kuweza kupatiwa msaada wa haraka wakiwa wanaongea hiyo sentensi. Basi mara nyingi haya magonjwa yanawapata watu wenye risk factors zifuatazo. Yaani hizi risk factor au tuseme viashiria au visababishi vinavyopelekea watu kupata matatizo ya tezi dume ni umri. Kama tunavyojua wengi wanasema ni ugonjwa wa wazee, lakini in reality sio ugonjwa wa wazee. Inaweza ikampata hata kijana mwenye umri wa miaka kuanzia 45. Kwa kwenye 45, 50, 60 hapo katikati.
Okay.
Kwa sababu mwisho wa siku age ni one of the risk factor. Yaani ni kama visababishi vya mtu kupata tezi dume au ugonjwa wa tezi dume. Lakini sambamba na hilo, ina maana ukiwepo mtu mwenye uzito mkubwa au mtu ambaye anakula mafuta sana, yani vyakula vyenye mafuta, akiwa na uzito mkubwa kama unavyosema hiyo, wengi unakuta ni wanene kupitiliza, ana uzito mkubwa, anakujikuta ameangukia akiwa kwenye umri wa tuseme mtu mzima, ndo anakuja kuangukia kwenye ugonjwa wa matatizo ya tezi dume. Lakini sambamba na hilo Watu wenye magonjwa yale mfano kama sukari, pressure na kadhalika, wengi unakuta wanaangukia mule mule kwenye risk factors za kupata matatizo ya tezi dume, au wale watu ambao waliugua lower urinary tract infection, na maana matatizo ya njia ya mkojo ambayo yamelimbikizwa, ndio wengi wanakuja kuangukia kwenye prostatitis, na maana zile infections au tuseme maambukizi ya njia ya mkojo kwenye kutengeneza hiyo matatizo ya tezi dume ambayo yamesababishwa na infection au hizo bacteria infections. Kwa mara nyingi sababu ziko nyingi au viashiria viko vingi au visababishi viko vingi vya kumpelekea mtu kupata matatizo ya tezi dume, hasa hayo matatu niliyotangulia kuyasema. Lakini kingine cha muhimu cha majirani kujua, baada ya kujua huo ugonjwa wenyewe, kujua visababishi lakini na dalili zake, basi namna gani ya kuweza kujiepusha sasa kupata hayo. Ndo hivyo sasa, vile visababishi unavigeuza kuwa ndo vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya kama prevention.
Au kuviepuka ili usije ukapata.
Kuviepuka. Kwa ina maana kama ndo hivyo, hakikisha kwanza kama unakula kula mlo kamili. Kwa sababu umri hata miaka 45 unajua anakuwa bado kijana kabisa.
Of course, mdogo tu.
Yes, yani kijana kabisa. Kwa hiyo ina maana ukishajijengea msingi mzuri kuanzia mwanzoni, unakula vyakula ambavyo ni balanced diet. Mwisho wa siku unakula vyakula ambavyo havina mafuta mengi, yale mafuta sija kukusababishia kutengeneza matatizo ya tezi dume. Lakini pia kufanya mazoezi, kuhakikisha kwamba unafanya vipimo vya mara kwa mara, kuhakikisha kwamba kama kuna tatizo linajulikana mapema, kwa sababu wengi wenye miaka 45 wengi unakuta wengi wao unakuta wana historia ndani ya familia kuwa na matatizo ya saratani ya tezi dume. Kwa hiyo ni kitu cha kutrack tu wewe mwenyewe kwa familia yako. Kama ulishajua kuna babu yako au kuna ndugu yako yoyote alishawahi kuugua tatizo la za bailo saratani ya tezi dume, wewe ukishafika umri fulani hivi anza tu kwa makini. Yaani miaka 45 tu anza kujitengenezea mazingira ya kupima mara kwa mara, kujua kama utapata tu tatizo au kuna dalili yoyote ya kupata tezi dume. Lakini wengi wao ambao unakuta hawajarithi ndo kama hivyo inawatokea tu kwa sababu ya umri, au kwa sababu ndo hivyo genetic, au kwa sababu tu unakuta mwili wao, mabadiliko ya mwili kama ndo hivyo wameongezeka uzito, au ndo wanatumia pombe au wanatumia sigara au unene uliopitiliza na kadhalika. Lakini mtu utajuaje sasa kama hapa tayari labda na matatizo ya tezi dume?
Leo kama ndo unajiunga na sisi, tunapata elimu kuhusiana na tezi dume. Tumeangalia tezi dume ni nini na dokta hapa kathibitisha kwamba kila mwanaume ana tezi dume.
Yani anayo.
Sema tu pale
Alijachomoza yani.
inapogeuka tatizo ni pale ambapo kuna hali fulani zinatokea za ile tezi kuvimba, ndo matatizo yanaanzia hapo, na kuna wengine wanapata saratani ya tezi dume. Sasa hapo ndo inakuwa tatizo na ugonjwa. Lakini tezi dume kama tezi dume kila mwanaume anayo, kwa sababu kuna tezi muhimu mwilini ambazo kila binadamu anazo.
Kila mwanamume analo.
Maanake nimeona Emmanuel Phineas anasema dokta, mimi sina.
Anakuwa nao.
Hapana, tezi kila binadamu anazo, lakini sasa kuna tezi za wanaume kama hizi tezi dume.
Yeah.
Tunazozungumzia.
Yaani tezi dume ni prostatic gland, na maana zile kama nilivyosema inatengeneza vimiminika vya kushika zile mbegu za kiume, na maana kila mtu anayeko chini ya kibofu cha mkojo na ipo inazunguka ile urethra. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mwanaume anayo, yani kwenye ile maumbile tu ya mwanaume yale tezi dume ipo. Lakini kama tulivyokwisha kusema kwamba ikiwa tayari imetengeneza tatizo, aidha kuongezeka ukubwa, kuvimba au kutengeneza maambukizi pale labda hiyo yaliyosababishwa na bakteria au kupata saratani, hapo ndo tunasema ni matatizo ya tezi dume. Na dalili zake mara nyingi zote kwa pamoja tu nikizijumlisha, kwanza kabisa unakuta mtu anapata maumivu wakati wa kukojoa. Na hayo maumivu yanatengenezwaje? Kwa sababu ile uvimbe unakuta tayari umeshasogea. Kwa unaminya ile njia ya mkojo. Unakuta mkojo mtu akiwa anatoa unaumia. Lakini ukiachana tu na hiyo, mtu unakuta anapata hali ya kuhisi mkojo, lakini akienda kukojoa mkojo hautoki.
Nice.
Au kama unatoka unatoka ile kwa nukta nukta, yani umetoka umekata, umetoka umekata, umetoka umekata, ndio maumivu yanavuja kutokea.
Sasa unauma.
Au unahisi kwamba mkojo haujaisha, lakini in reality yani ndio umeisha, yani unahisi kama bado kuna mkojo umebaki. Kwa hiyo unakuta ni hizo matatizo ambayo mtu anayapata wakati wa matatizo ya tezi dume. Unakuta tu either unahisi mkojo alafu kifika haupo, au unakojoa kwa nukta nukta, yani unakatakata mkojo, au unahisi umemaliza kumbe haujaisha.
Ndio.
Lakini sambamba na hilo, kutokwa na damu kwenye shahawa au wakati wa kukojoa, ina maana mkojo wako unachanganyikana na damu. Na wengine unakuta Anapata kukojoa mara kwa mara usiku, ina maana frequency urination during night. Ina maana usiku unakuta mtu anaamka mara kwa mara kukojoa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni ya msingi sana, mtu akiziona tunaona hizi ni dalili za kwenda kufanyiwa matibabu mapema. Lakini sambamba na hilo, wengine unakuta tu wanapata zile dalili kama tu za maambukizi ya njia ya mkojo. Kama nilivyosema hiyo lower urinary tract infection, ina maana tu yale maambukizi ya kama UTI. Kwa hiyo unakuta ukishaona tu zile dalili za mwanzoni ambazo tushaongelea hata hizo nyuma za mambo ya UTI, unajua kabisa kwamba hapa natakiwa niende nikafanyiwe uchunguzi wa awali.
Okay.
Yes, lakini ukiachana na hilo, nitaka niongee kwamba mwisho wa siku haya magonjwa watu wengi wanapenda, unajua kwenye njia ya mwanaume pia tumeshazungumza njia ya mwanamke ya via vya uzazi vya mwanamke na magonjwa yake tushazungumza sana. Ila sasa hivi nataka tuende kwenye via vya uzazi vya wanaume na magonjwa, kwa sababu yapo mengi. Ndio kama tulivyosema, tumeongelea tezi dume, lakini si kuna watu kuna cryptorchidism, na maana moja ya korodani labda kushindwa kushuka chini, lakini kuna magonjwa mengi kama ulivyokuwa unasema busha hizo hydrocele. Ina maana ili mtu akiyaona ajue jinsi ya kutofautisha. Kwa hiyo kama leo tunajifunza issue ya tezi dume, kwa makini sana kufuatilia na kujua kabisa kwamba hiki kikiwa hivi natakiwa nifanyiwe matibabu gani, au niende nikiona dalili hizi niende nikawahi kituo cha afya kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Sasa matibabu ya BPH ambayo ni benign prostatic hyperplasia, mara nyingi hiyo kuvimba tu au kuongezeka kwa hiyo tezi dume na hiyo saratani ya tezi dume ambayo ni prostate cancer, lakini pia prostatitis, na maana hiyo mwisho wa siku haya yote magonjwa matatu aidha unaweza yakapona kwa dawa kama ukiwahi mapema. Saratani ya tezi dume ukiwahi inatibika, kwa sababu watakufanyia chemotherapy, radiotherapy, watafanyia upasuaji na itapona kabisa. Lakini ukiwahi, kwa sababu saratani ina stage zake. Kwa kabla haijawa malignant, haijakomaa, ukiwahi saratani ya tezi dume inatibika. Ukija kwenye hii BPH ambayo ni kuongezeka kwa hiyo tezi dume, na kwenye kunatibika kabisa, kwa sababu ukiwahi mapema unapatiwa matibabu, kama ni upasuaji, kama ni dawa ambazo wameshaangalia kisababishi watakupatia na utakaa vizuri kabisa. Prostatitis na yenyewe unapona kabisa, sababu hiyo tu ni inflammation, ni infections tu ambazo ni kama maambukizi ya tezi dume, na yenyewe ukiawahi yanatibika kabisa. Kwa hiyo huu ugonjwa wa tezi dume ambao wengi wameshazoea kuita hivyo unatibika, lakini tu ukitokea umeuwahi mapema. Na unauaje mapema? Kama utazingatia kujua dalili zake, risk factors zake, kwamba nikiona hivi natakiwa niwahi. Lakini kwa nini usubiri? Kama siku zote tunavyosema, uwahi kufanya uchunguzi mapema. Ukishajua tuna miaka 45 na ni mwanaume, anza kufuatilia mapema vitu vya msingi, kula mboga za majani, kula matunda, kula vitu vya msingi, fanya mazoezi, epuka unene usioeleweka, lakini mwisho wa siku kufanya tu vipimo vya mara kwa mara. Lakini kama unajua pia una historia ya familia, kama mtu alishakuwa na matatizo ya saratani ya tezi dume, basi unawahi mapema kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kupatiwa matibabu.
Na ni kweli, na jamaa yangu tunafahamiana, ana 50 sasa hivi. Alikuwa ananiambia kwamba yeye ana hiyo rutini ya kufanya hivyo vipimo vya tezi dume, na huwa kila baada ya muda akifanya, dokta anamwandikia rudi baada ya muda fulani kwa ajili ya kufanya tu vipimo. Haumwi wala hana dalili, lakini akasema mimi nimejifunza ni vizuri kuzingatia vipimo mapema ili hata ikitokea kuna dalili ama viashiria basi ni rahisi kuweza kutibika. Na mara kwa mara tumekuwa tukisikia pia wanaume wakihamasishwa kwenda kupima tezi dume. Tezi nini? Tezi dume.
Tezi dume.
Na mara nyingi utasikia kwamba upimaji wa tezi dume ni bure kabisa. Lakini nasikia wengi wamekuwa wakiogopa kwa sababu ya aina ya vipimo jinsi vinavyopimwa. Huko sitaki kwenda.
Mimi mwenyewe sijataka kabisa kuzungumzia.
Sitaki kuzungumzia sana, lakini wengi wanasema jinsi ya upimaji ndio umekuwa ukiwatisha, wanaogopa kwenda kupima.
Mbona mnanichanganya? Wanaogopa.
Lakini kuna mambo ambayo wanashiriki huko wakiwa private wanayafanya, wanafanana na hayo, wanaona sawa tu, lakini kuzingatia afya zao
Bila hata kwenda kupimwa tezi dume.
Damada, wewe umejuaje mambo ya kupima?
Inakupima.
Si Nasikia wanasema.
Si wenyewe wanasema.
Mimi sijataka kuzungumzia kabisa.
Mtu anakuambia mimi siwezi bwana, mambo hayo mimi hapana bwana.
Lakini kuna njia nyingi tu za vipimo, viko vingi. Hiyo tunatishana tu, lakini vipimo kiuhalisia viko vingi. Hiyo unayosema hiyo ni examination tu, ina maana mtaalamu atavaa gloves, atapitisha kwenye njia ya haja kubwa kuangalia kama imetanuka au imekuwa kubwa kwa kiasi gani.
Si mambo ya kitabibu jamani, si unaogopa.
Lakini vipimo viko vingi tu, watu wasiogope. Lakini kama mtu unahitaji kupata tiba lazima
Kwani wakati unasema vipimo ulijua nini?
alikuwa yeah.
Umi usiakuze. Ehe, tuendelee.
Mimi ndo nimekaa kimya. Kuongea.
Vipimo vipo kwa watu, lakini kama unahitaji mtu msaada, kwani une aibu? Aibu weka pembeni.
Afu ile ni issue ya kitabibu. Yaani kwa nini issue ya kitabibu iwe
So issue
Mbona wanawake wakiwa wanapimwa njia jamani wanafanyiwa hivyo hivyo, yani
na aibu? Yes.
vitu vya kawaida.
vitu vya kawaida hivi kwenye kutafuta solution la wewe kukaa salama. Ulikuwa unaongea issue Damariam ya chanjo. Hamna chanjo ya tezi dume, ya matatizo ya tezi dume.
Hakuna.
Ila hiyo chanjo ndo kama nilivyoongelea vipindi vya nyuma, ile HPV kwa ajili tu ya maambukizi yote, yani kama sijui ya mlango wa kizazi, sijui ya uume na kadhalika. Lakini kusema kama kuna chanjo kabisa, chanjo ya matatizo ya tezi dume, hapana. Katika magonjwa matatu tuliyozungumzia haipo, lakini tu chanjo za hizo za HPV na chanjo zingine tu za mlango wa kizazi, za uume na matatizo mengine ya maumbile ya mwanaume na mwanamke, hizo zinaweza zikawepo kabisa.
Sawa, Salum Ki anaomba mawasiliano ya dokta, mshauri kitu atataja hapa nani anautumia kwenye mitandao ya kijamii jina ili aweze kupata ushauri zaidi.
Yeah.
Kefa Boy wa Mwenge Vinyago ameuliza dawa ya tezi dume, nadhani aliuliza mapema, dokta ameshasema. Lakini Rosa Boy anasema kwani mtu ukiwa na umri wa miaka 40 au 45 huwezi kupata huo ugonjwa? Dokta alisema kuanzia 45.
Tumeshasema 45.
Amina Hassan anasema majirani hata sie kupimwa njia inauma, huwa tunajikaza tu kwa sababu ya uchungu, shida sio kuuma. Amina. Lakini Niru Chifa anasema ila majirani mwenzangu mambo ni moto. Dokta anakupataje huko kwenye mitandao wakuulize zaidi?
Okay, mnanipata kwa
Uwape na njia nyingine za vipimo tena.
Instagram Claudia Lauren Tobias na TikTok Claudia Lauren Tobias. Yaani mimi niko sharp, uki DM tu nitakujibu. Kuliko hata ningekupa namba yangu, lakini DM tu najibu chap na nitakusikiliza.
Chazi Herman anasema kwa haraka dokta atuambie dawa yake ni nini na tuepuke kufanya nini. Nadhani ukienda hospitali dawa ukisha
Yaani kila katika magonjwa yote matatu tuliyoyaongelea ya matatizo ya tezi dume, kila mojawapo lina namna yake ya kutibiwa. Kwa hiyo ndio maana nimesema mfano kuna yanayomalizika kwa dawa tu, kuna yanayomalizika mpaka ufanyiwe hizo chemotherapy, radiotherapy au ufanyiwe hiyo prostatectomy, mfano kama mtu mwenye saratani ya tezi dume, na maana inatolewa. Kwa upasuaji hapo tunaongelea. Kwa hiyo yani ukifika watajua kabisa ni aina gani ya matatizo ya tezi dume ulionayo na ni njia ipi wakupatie kwa ajili ya matibabu kutokana na kisababishi kilichosababisha na ukubwa wa tatizo, kwa sababu haya magonjwa yana stage. Kama tulivyosema, ukiwahi mapema yanatibika.
Msidharau mambo.
Kwa Jumatatu sasa, amini Ijumaa tutakuja kuzungumzia sasa hiyo hydrocele, busha.
Ijumaa mambo ni busha, ili mtu ajue kutofautisha kati ya
Ili mtu ajue, kwa sababu busha ina maana
Tezi dume.
tezi.
yes, tezi dume na busha, lakini busha hiyo uko kwenye mambo ya korodani huko, tutakuja kuzungumza vizuri.
Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.